Na moja kwa moja mie nakunjua jamvi hili na taarifa kuwa Rais William Samoei Ruto amebaini kuwa serikali ya Kenya Kwanza imejitolea kuunga mkono sekta ya kilimo kama njia mojawapo ya kutatua tatizo la gharama ya juu ya maisha humo nchini. Kwenye hotuba yake, Rais Ruto amezungumzia suala la kupungua kwa gharama ya maisha. Kwa mengi zaidi, nampisha mwanahabari wetu Edna Munyei akunjue jamvi hili na taarifa hiyo kwa uketo.
Akitoa hotuba yake ya kwanza kwa taifa kwenye bunge la kitaifa, Rais Ruto anasema hilo limeafikiwa kwa kupunguza mbolea ya bei kutoka shilingi 6,500 hadi shilingi 2,500 ambayo ilisambazwa kwa wakulima waliokuwa wamesajiliwa, hali iliyopelekea ongezeko la uzalishaji wa chakula maradufu. Rais Ruto anasema bei ya unga wa mahindi imepungua ambayo kwa sasa inauzwa kati ya shilingi 145 hadi shilingi 175. Ruto amesema serikali yake imeweka mikakati ya kufufua viwanda vya sukari na kutenga kima cha shilingi bilioni 1.7 ya kulipa madeni ya wakulima wa miwa. Ujenzi wa nyumba ya bei nafuu pia imetajwa kuwa afueni kwa Wakenya kama mojawapo ya mikakati ya kupungua kwa gharama ya maisha, huku pia akisifia hatua zilizopigwa chini ya utawala wake kwa kuwainua mama mboga na vijana kiuchumi kupitia mikopo inayotolewa na serikali ya Hustler Fund.
We rolled out a countrywide farmer registration and fertilizer subsidy program that has made available 5.5 million bags to farmers across Kenya. We have progressively reduced the cost of fertilizer from 6,500 to 2,500, increased maize acreage under production by an extra 200,000 acres this year, and enhanced maize production by an additional 18 million bags this year. As a result of these interventions, today, a 2 kilogram packet of maize flour is selling at a low of 145 and a high of 175, depending on the brand you buy, down from 250 shillings a few months ago. The famous Gorogo
Pia ameguzia swala la deni la taifa ambalo anasema madeni ya shilingi bilioni 300 yatalipwa kufikia mwezi ujao wa Disemba. Kuhusu sekta ya afya, Rais Ruto anasema kwamba serikali ya kitaifa kwa ushirikiano na zile za kaunti zimewaajiri wahudumu wa afya wa nyanjani 1,000 ili kutoa huduma bora za matibabu kwa wote UHC, ambao anasema chini ya mwezi mmoja pekee wameweza kutembelea zaidi ya nyumba milioni 1.2.
Health promotion is our bottom-up intervention to deliver preventive and promotive health solutions at the grassroots by deploying community health promoters to visit Kenyans at their homes, provide basic diagnosis for common conditions, and refer cases to appropriate medical facilities. Together with all the 47 counties, and again, I am grateful to the governors, we have deployed 100,000 community health promoters fully equipped with the necessary kits and an electronic community health information system. In the last one month, CHPs have attended to 1.2 million households, just in the last one month.
Nikiripotia TVmagharibi, jina langu ni Edna Munyei.